Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania, na kama ilivyo ada kwenye mtaa kwa mtaa Fresh Tanzania. Leo tuko maeneo fulani hivi ya unyama, usio tunaenda kupiga story na Handsome. Si mwingine ni Dayoo ambaye sasa hivi ngoma yake anafanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, kwenye ma TikTok, ma YouTube, wapi na wapi, au sio? Dayoo amekuwa na anazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho tunataka tukakizungumza leo kupitia nyimbo yake ambayo amemshirikisha Young Lunya ambayo nilipitia mimi muda fulani hivi na una viewers kama wote pale YouTube, lakini kikubwa tunataka tukajue sasa historia nzima ya utungwaji wa hii nyimbo tunaiona hapo Handsome, au sio? Huyu hapa mnyama mkali kabisa kuitwa Dayoo Chuga One, wanamuita Mchaga mwenyewe. Niambie ndugu yangu.
Bana kama kaa.
Mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Bwana, umepoa sana leo, mazingira yametulia fresh sana.
Yeah, nashukuru.
Kwanza tuianzie kwanza historia nzima ya nyimbo ya Handsome kwa sababu tunaona mandhari ya nyimbo zako zote ambazo ulizokuwa unazitoa zimetofautiana sana na Handsome. Kwanza tuanze kuizungumzia Handsome, mandhari ya utungaji wake ilikuwaje?
Cha kwanza kabisa ni idea tu tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakiimba, wakiimbia mapenzi, wanakuwa wanaimba maisha. Ni idea tofauti tofauti, lakini mimi nikaona naweza nikaja na idea ya tofauti pia zaidi. Na ndio maana nilitengeneza idea ya Handsome. Nikapata baraka ya kupata verse ya Lunya. Kwa hiyo tunazozungumzia kama Handsome ni utofauti tu. Yeah, na ndio maana niliandika kitu cha design hiyo.
Mapokeo ya audio kwanza ulivyoiachia yalikuwa makubwa sana, na naona kabisa wakaamua kuwasogezea na moja ya video ya katuni, lakini ukaona kabisa kuna mahitaji ya video kali pia. Naona Traveler naye amekubaliki. Tuanze kwanza kwenye mapokeo ya audio, first time unaiachia.
Cha kwanza kabisa nilikuwa si, unajua nilikuwa sikutoa wimbo kwa muda mrefu tangu tumetoa wimbo wangu wa mwisho ambao ni wa. Kwa hiyo sikuwa natarajia kama ndio watu kutoka wale wanaendelea kusubiri ninachokifanya. Kwa hiyo japo nilikuwa naamini. Kwa hiyo kutoa audio, nilipotoa audio ukashangaa, unajua si kwamba siku ya kwanza ambao natoa audio ya Handsome. Mimi ndo mfano waga na natoka toka sana. Ndaga ba sehemu nadhani nikaenda studio kwa sababu unapokaa kidogo ni mbali na studio. Kwa hiyo siku ya kwanza ambayo nimetoa Handsome nikawa nimetoka nini njiani kipindi natoka nikawa naisikia ngoma inapigwa, yani siku ya kwanza ambapo nimetoa audio. Kwa hiyo nikashangaa, hii imekuwaje? Kwa hiyo ni baraka, watu wamepokea vizuri, lakini pia Watanzania wanasikiza muziki mzuri, wana support. Mungu awabariki, mimi naendelea kuwapa muziki mzuri na naamini watakuwa wanaenjoy muziki mzuri sana.
Yeah. Baraka ya Lunya, first time una approach kuweza kufanya naye kazi. Ilikuwaje?
Naweza kumuongelea Lunya kama ni bro ambaye ana support, lakini ana roho ya kitofauti pia. Lakini hata hivyo pia ukiacha kuongea roho ya kitofauti, Lunya ni mshikaji ambaye anapenda hicho anachokifanya, ni shabiki yangu tuseme. Kwa hiyo sio rahisi kupata collab na Lunya, lakini for vile ana love, alafu pia anapenda kuona talent zinainuka. Hata hivyo pia ni shabiki yangu, ikanirahisishia kwa kidogo, lakini haikuwa rahisi. Yeah.
Tumeona umekuwa na korabo nyingi sana sasa hivi ambazo zinakusogeza na zinakupa nguvu kubwa. Tumeona pia Kusah alikubariki pia, ngoma ilikuwa kubwa. Leo hii tunaona Lunya amekaa na Dayoo, kazi imekuwa kubwa sana. Nilijaribu pia kufuatilia, nimeona hadi watu nje, nchi za ujirani hapa zinaiangalia pia video yako. Kwako hii inakujenga kwenye nini?
Acha kama kabisa mimi nadhani nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haya yote siwezi kuona kama ni yanashangaza sana kwa sababu ni malipo ya upambanaji wangu. Mwenyezi Mungu ni vile tu ananionyesha kwamba wewe ulivyopambana ndicho unachokivuna. Kwa hiyo endelea kupambana ili uvune vingi zaidi. Kwa hiyo ni malipo tu ya upambanaji. Shukuru Mungu, lakini nashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakinisupport kila siku. Mwenyezi Mungu awabariki na nawapenda sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya muziki mzuri tu. Kwa hiyo watu waendelee kutegemea kwamba mimi nitaendelea kufanya kazi nzuri. Nawapenda, Mwenyezi Mungu atawabariki pia katika mambo yao.
Moja ya kitu ambacho mimi nilikisoma Dayoo alinitumia leo asubuhi ni hichi hapa ambacho nawaeleza wadau wa Fresh TV. Aliandika leo kwenye ngoma ya Handsome imemjengea historia kubwa sana kwenye kazi yake ya mziki kuweza kuwa 10 trending pale YouTube.
Kwake Dayoo ameweza kuwashukuru mashabiki zake ambao wamesupport na wanaendelea kusupport kazi yake. Hii kitu nadhani uliandika kwa hisia kubwa sana. Nadhani umeandika kwa kutumia nguvu kubwa, maneno ni mengi sana, lakini tunataka tufahamu ulikuwa unafikiria nini kwanza kabla hujaenda kukiandika hichi, na pindi ulivyokuwa unafikisha ujumbe kwa watu kama sisi ambao tunashabikia mziki wa Dayoo, ulitaka kitu gani kitujenge pia?
Cha kwanza kabisa sio tu kuingia trending, nishakuwa naingia mara nyingi, lakini kufika trending namba 9 ni kitu kikubwa sana katika muziki wangu. Yaani wewe nimeshangaa, ninaona mbona kama ajabu. Lakini kwa sababu ni muziki mzuri, lakini pia watu wana support, wanasikiza muziki mzuri. Nimeshukuru na ndio maana kama nimetoa hii taarifa kwa watu wote ambao wamekuwa wakinisupport, mashabiki zangu wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki, ni jambo kubwa na mimi nafurahi kuona ndoto zinakwenda kutimia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki watoto ambao wamekuwa wakinisupport. Brother kama wewe unajua kufanya interview na mimi ni support kubwa sana. Kwa na nafurahi kuona kinachokifanya kidogo kinaniletea hata nusu ya hichi ninachokifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atajalia kesho na kesho kutwa huenda nitakayekuwa naongea hapa sio mimi, nitakuwa ni mtu mwingine. Yeah, kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tuatusaidie ili tuweze kufika tunapotamani. Yeah.
Leo asubuhi bwana, nimeona nyimbo yako ipo namba 2 pale Bomba East Africa, na nadhani ni kitu ambacho kila siku tunaendelea kuwaombea wasanii wetu waweze kupiga hatua. Tukiachana na hivi vitu, tunatarajia pia kuona kazi mpya kutoka kwa Dayoo. Tutarajie kwa muda gani labda? Maana tumeona umetuachia chupa kama zawadi mwezi wa 10, wa 11, 12 tunaenda hapo. Tunatarajia hapa katikati au tena mwakani?
Inategemeana tu na watu wanakuwa wanahitaji kitu gani tena, kwa sababu ngoma nazo nyingi, msanii niko full package, naandaa muziki mwenyewe, nateza muziki mwenyewe, kwa hiyo naweza nikatoa muziki muda wote. Kwa hiyo ni vile tunatazama mashabiki zangu kama kuna uhitaji watakuwa nao, naweza nikawapa, lakini kama wanahisi kama Handsome inaweza kawa ndio ngoma yao ya kufunga mwaka, naweza nikawaacha na Handsome.
Nimekuwa nikiulizwa sana, kwa nini Dayoo sio mtu wa trending sana? Yaani kusema labda anatafuta makiki kwenye kazi zake, ni mtu ambaye anawasogezea tu kazi. Umeishi kuna nini unakitengeneza kwako?
Mimi nahisi tu hata muziki wangu unaofanya tu pekee ni kiki, kwa sababu unaweza ukafanya nikapata interview, unaweza ukafanya nika trend katika mitandao, unaweza ukafanya watu wakanipenda, unaweza ukafanya watu wengi wakanifuatilia. Kwa hiyo muziki pekee ambao unaofanya nahisi unaweza ukawa ni trending, ni unaweza ukawa ni kiki. Kwa hiyo
Wishing ya watu wengi sana bwana, sasa hivi wanatamani Dayoo kumuona na Marioo kwenye collab kubwa kabisa ambayo inaweza katufungia pia historia.
Marioo ni brother ambaye anasupport, anapenda pia ninachokifanya, ikimaanisha kwamba ni shabiki wa muziki mzuri, ana support pia. Kwa hiyo kama naweza nikapata bahati ama nafasi ya kuwa naye katika ngoma moja, jambo kubwa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu na nguvu yake kubwa sana katika muziki wangu. Nitafurahi pia kwa sababu tumekaa tukiona Marioo amekuwa akinisupport. Kwa kama tukipata nafasi pia kufanya naye ngoma, itakuwa kitu kikubwa pia katika muziki wangu. Na Mwenyezi Mungu atambariki pia, atamzidishia palipopungua. Yeah.
Tunasubiria EP bwana Dayoo, maana tumeona makazi yamekuwa mengi matamu. Management ambayo sasa hivi iko nyuma ya Dayoo, tunatamani kuona album bwana Dayoo. Anawaahidi nini sasa Watanzania, kwa sababu wamekuwa na kiu kusikiliza zile ngoma tamu kutoka kwako kwa wingi zaidi?
Swala la EP ama album ni swala la wakati ambao ni sahihi zaidi. Mimi nahisi wakati wangu sahihi wa kutoa album ama EP hujafika, lakini EP ama album ni tukizungumzia EP ama album, EP ama album ni jambo ambalo linafanya msanii, linamkuza msanii, lakini pia linaweza kukufanya sehemu uliokuwepo ukatoka ukawa mkubwa zaidi. So kwa upande wangu mimi naona kutoa albamu si wakati wangu sahihi. Ila ukifika wakati sahihi nitatoa album, nitatoa EP, nitakuwa nafanya kile ninachokihitaji. Lakini sasa hivi nahitaji kuwaaminisha Watanzania kwamba bana na kitu kinisupport, naweza nikatoa manyimbo yangu mengi na wakasikiliza kwa pamoja yote. Kwa sababu naweza nikatoa EP wakasikiliza nyimbo moja tu ama mbili. Kwa hiyo nataka kufikia wakati ambao hata nikitoa EP au nikitoa album watu wanakwenda kusikiza nyimbo zote na wanazipenda. Kwa hiyo
Dayoo, hapo umeniweka kidogo kwenye kigugumizi unavyoniambia hujakuwa mzee. Kidogo mimi nabaki na maswali. Hivyo jamani, anataka kuwe vipi? Unasema EP au album inatolewa na mtu ambaye amekuwa. Dayoo bado unajiona mdogo kweli?
hapana, sina maana hiyo, lakini namaanisha kwamba wakati sahihi. Sijasema kwamba ukuaji ama nini, hapana. Mimi nasema tu ni wakati sahihi. Kuna wakati ambapo hata mimi nitakuwa naona kabisa, hey, mimi sina album. Hey, mimi sina EP. Wewe unakuwa natoa.
Sawa, una kitu chochote labda, maana nimeona umechoka, umetoka toka muda mrefu sana huko hapa. Kuna kitu chochote cha kuambia mashabiki wa Dayoo na Handsome sasa hivi iko mjini? I say kiukweli kabisa ni ngoma pendwa sana kwa watu wengi sasa hivi. Hebu tuwape mavitu ambayo ya kuahidi sasa.
Cha kwanza kabisa Handsome ni kama tu yani si niwaambie, lakini ni kama tupo tu safarini, kuna mangoma yanakuja makali. Mimi naomba tu support yenu. Endelee kuenjoy Handsome featuring Young Lunya imetoka. Uende kaja remix ya Handsome, uende kaja acoustic ya Handsome, uende kaja si vitu gani. Kwa hiyo tuendelee kusupport, endelee kuenjoy muziki wangu, mimi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu abariki kwa support yenu ya kila siku. Shukrani sana, nawapenda sana, lakini msiache kusubscribe Fresh TV. Mta enjoy ma interview makali ambayo ni kila siku, au sio? Pull up.
Yeah, nilikuwa na Dayoo, tumezungumza mengi ambayo nadhani ewe mdau wa Fresh TV unaweza ukawa umepata kitu chochote kile, ila kikubwa tuendelee kusupport mziki mzuri kutoka kwa Dayoo. Tunafahamu Handsome sasa hivi iko trending pale, bado inaendelea kusumbua. Kwa hiyo mkiendelea kusupport na mkaendelea kusubscribe na kugusa ma notification pale, ma comment ya kutosha, mtaendelea kumsupport Dayoo aweze kuleta kazi nzuri. Mimi nilikwambia nilikuwa nimetembelea maeneo fulani hivi ya maeneo ya hapa Victoria na nilikuja kupiga story na Dayoo, haya machache ambayo nilikueleza, lakini kama unahitaji next time turudi naye, basi unaweza ukatudondoshia comment yako hapo bwana. Tumeona unyama mwingi sana na Dayoo, tunaomba uturudishie tena. Sisi tutarudi naye hapa mjengoni Dayoo, au sio? Kikubwa ambacho tunachokuomba usisahau kusubscribe my YouTube channel na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania.